Bima Pub, urahisi wa maisha.
Afisa biashara wetu katika wilaya zote 185 hapa nchini watakuwa wanapita kila wiki kujiridhisha. Na hiyo kila wiki nimesema mimi, lakini wao wana mpango kazi wao. Anaweza akapita muda wowote, na wewe kwa kuwa kwanza ni wageni hamuwajui, tutashughulika na wale wote watakaocheza na bei ya bidhaa hizi muhimu ndani ya taifa letu. Tuko kwenye soko huria, lakini sio soko huria la kuumiza walaji. Tutakwenda sambamba na wale wote watakaocheza na kutaka kuwaumiza wananchi wetu kwenye bei za bidhaa hizi muhimu. Bei ya saruji imeongezeka ni kwa sababu serikali na wananchi wa Tanzania tumeamua kujenga taifa letu sisi wenyewe. Tumeamua kuleta maendeleo yetu sisi wenyewe kupitia bajeti ya serikali iliyopitishwa mwaka huu, bajeti ya serikali 22, 20, 23, 24, tuliona kulikuwa na ongezeko la excise duty ya shilingi 20 kwenye kila kilo ya sukari. Excise duty ni bei ya mlaji. Kwa hiyo ndio maana tumeona katika bidhaa zote tulizozitaja ni saruji tu ndio bei yake imeongezeka kwa kiwango kile ambacho tulikubaliana kama Watanzania kwamba tuko tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu sisi Watanzania, na ndicho kilichotokea kwenye bei hii ya saruji. Nitoe wito wangu kwa sababu wapo pia sio wazalishaji wangu viwandani tunakwenda nao vizuri sana, lakini kwa wasambazaji na wauzaji kule chini rejareja, wapo wanaochukulia advantage hii ya shilingi 20 kwa kila kilo kuongeza zaidi ya hiki ambacho Watanzania tumekubaliana kuchangia. Nitoe wito wangu kwa wafanyabiashara wetu, naomba kama tunaongeza tuiongeze ile tu ambayo Watanzania wamekubaliana kwamba tunakwenda kujenga taifa letu sisi wenyewe, tunaongeza shilingi 20 kwa kilo moja. Hiyo tutahimilika nayo sisi kama serikali. Yeyote atakayeongeza zaidi ya hapo, basi tutachukuliana hatua, kwa sababu hakuna fakta nyingine, hakuna variable nyingine iliyochezeshwa kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji wa saruji zaidi ya hiyo shilingi 20. Kwa yeyote atakayecheza nasi zaidi ya hapo tutashughulika naye.